Ejama Hamisa amezidi kuwa kero kwa Diamond Platnumz kwa haya ambayo anayafanya. Mara hii hapa ni mara baada ya kuonyesha shout kibao, kuonyesha shavu za kutosha, promotion ya kutosha kwenye nyimbo ya Harmonize, kitu ambacho wadau wengi tulikuwa hatujakitegemea. Of course, nafikiri mimi pia ni moja kati ya watu ambao kutegemea jambo hili, lakini sio kesi. Kuna jamaa pia ameandika ujumbe hapa, anasema tangu uambiwe huyo mtoto ulionaye si wa Diamond Platnumz, umekuwa na vitabia fulani hivi vinakera. Kama mama na kushauri ungetulizana. Of course nafikiri kuna point fulani hapa mama anajaribu kuiweka. Kama unafahamu ukweli, anamaanisha ungetulizana. Sasa hakuna ambaye hafahamu kinachoendelea kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kwenye mitandao yetu huko ya kijamii, lakini pia sasa hivi hili ni bifu ambalo tunaliona mpaka kwenye muziki limekuwa serious sana, au vipi bwana? Sasa ni wazi kwamba alichokifanya Hamisa Mobetto, nikupe mfano mdogo sana ambao unaweza kuuelewa kirahisi. Mimi simaanishi kwamba bado wapo kwenye mahusiano, lakini zipo story pia kwamba hii ni moja kati ya couple ambayo imewahi kupendana sana. Kuna time ushawahi kusikia story pia kwamba Diamond Platnumz alikuwa yuko tayari kumwoa Hamisa Mobetto, lakini familia ilikuwa haipo tayari kutokana na tabia baadhi ambazo familia inazifahamu kutoka kwa Hamisa na imekuwa haiziamini. Ndio maana ilipelekea Hamisa kukosa ndoa kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz, na baadaye zikaja kuja story zingine zaidi kwamba Hamisa hata Dylan alitupiga, si mtoto wa Platnumz Diamond. Hapa katikati ulisikia story mingi sana akihusishwa mpaka mtu mzima Bill Nass kwamba ndiye father wa mtoto wa Diamond Platnumz. Basi bana, nikurudishe tu kwenye story yetu ya siku ambayo mpaka sasa hivi na make headlines sana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hapa ni mara baada ya Hamisa Mobetto akiwa kwenye gari yake. Unafahamu kama Harmonize ameachia moja kati ya ngoma inaitwa Wote, na Diamond Platnumz ameachia ngoma mbili mpaka sasa hivi ambazo zinafanya poa. Of course tunaweza tukasema ni tatu kwa sababu mbili ndio zina video. Moja inaitwa Yatapita na nyingine inaitwa Zuena. Zuena ndio ngoma ambalo tunaenjoy nalo sasa hivi. So baadhi ya wadau wanasema kwa support nzuri tu kiroho safi, Hamisa alitakiwa kuposti angalau hata cover ya ngoma hizi. Basi kama sio cover, basi alitakiwa kuposti hata akisikiliza moja kati ya nyimbo hizi ambazo zinafanya poa za Diamond Platnumz. Hawa ni watu maarufu ambao wamekuwa mabalozi wa kutangaza makampuni tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba Hamisa Mobetto kama atatumia time au atapata muda wa kusikiliza ngoma hii ya Diamond Platnumz, ni kama anaipa ya time fulani hivi ya kwenda mbali na wadau pia wapate nafasi ya kuisikiliza. Lakini kitendo cha kusikiliza nyimbo ya Harmonize inaitwa Wote, mle ndani yuko na Feza Kesi, na ni ngoma ambayo Harmonize siku za hivi karibuni amekuwa akiifanyia promo ya nguvu tu. Hamisa ana join na Harmonize kuifanyia promo pia baada ya kuposti kwenye gari yake akiwa anaisikiliza na akisifia kwamba da, kweli hii hapa ni moja kati ya ngoma poa sana kuwahi kutokea hapa nchini kwetu Bongo Tanzania. Umewahi kusikiliza vizuri hiyo nyimbo ya Harmonize mle ndani bana? Hamisa ameonekana akisikiliza kwa furaha sana, au vipi bana? Lakini pia anaonyesha kwamba Harmonize kamfurahisha Hamisa Mobetto ile kinomanoma kwa yale ambayo ameimba kwenye hiyo nyimbo. Utaniamini mimi ukisikiliza kwa mara nyingine tena, and that's why nimesema pia kwamba hii ndio promo ya bure ambayo ameifanya Hamisa Mobetto kwa Harmonize, na wadau wakasema hapo umemshika Simba pabaya, kwa sababu ni kama unaungana kufanya vita na adui yake wa upande wa pili. Yani kwa mfano ni kitu rahisi sana kumuona leo mtu kama Zuchu anasikiliza nyimbo mfano ya Harmonize, tufanye hivyo hivyo, au ya Alikiba kipindi ambacho Diamond Platnumz ametoa nyimbo. Though pia Diamond na Zuchu wako pamoja, lakini na Hamisa waliachana, ila kuna ile tu kwamba kuachana sio vita, you know that. Lakini kwa Hamisa imekuwa tofauti mara baada ya kuposti hiyo ngoma na akionyesha kufurahishwa na Harmonize kwa kile ambacho anakifanya. Nikujuze tu kwamba mtoto wa Kimakonde Harmonize sasa hivi mimi na wewe tunavyozungumza hapa, huyu jamaa yupo single, unafahamu, na amezungumza mara kadhaa kwamba yeye yupo single sasa hivi, hana mahusiano yoyote yale, na ameendelea kujifikiria kidogo kutafuta na hapa na pale. Lakini pia Hamisa hatujai kufahamu yuko na boyfriend yupi mpaka sasa hivi. Je, kwa mfano Harmonize na Hamisa Mobetto wakaingia kwenye mahusiano sasa hivi, hebu nijuze kwa kuniandikia ujumbe wako hapo down kwa kiroho safi, tunaambie kwamba kazi ni moja kati ya jambo ambalo litaigeuza dunia juu chini, basi ni Hamisa kuwa na mahusiano na Harmonize. Lakini pia vipi kuhusiana na Trend yake kwenye muziki itakuwa poa sana bana, mimi nafikiri. Na Hamisa ni moja kati ya zile beautiful baby kutokea hapa nchini kwetu Bongo Tanzania. Bana, mimi niko na vibe langu leo ikiwa ni fresh Saturday au vipi? Ni weekend moja imeanza poa sana. Na tunaenjoy nayo, of course tunaendelea ku bang bang, lakini pia naamini kwa upande wako itakuwa fresh sana bana. Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda na mama naamini amekaa poa sana. So niandikie ujumbe wako kwa kile ambacho tumesikilizana kupitia Hot Chamber sasa hivi. And I believe mimi baada ya kutoka hapa najiandaa na mwezi wa makopa kopa. Najua wewe pia unajipanga na yule wa kwako. So see you next time. They call me Samba mpaka ba.